Uhali gani mtazamaji wa West TV unayetufuatilia popote pale ulipo, ikiwa ni siku nyingine iliyokucha kwa uzuri kabisa, ni kukaribishe katika tetesi za soka na tetesi za usajili kutoka hapa nchini kwetu Tanzania. Na muda huu tutakwenda kuangazia tetesi za usajili na tetesi za soka kutoka ndani ya klabu ya Simba Sports Club. Tunaona klabu ya Simba tayari imeshamsajili na kumtambulisha Moses Phiri, lakini kuna wachezaji wengine mbalimbali wanahusishwa kujiunga na klabu ya Simba Sports Club. Na muda huu tunataka kukujuza kinachoendelea kati ya Jose Luis Miquissone na klabu ya Simba Sports Club, kwani Jose Luis Miquissone mara tu baada ya kuondoka kwa kocha Pitso Mosimane ambaye ndiye aliyemsajili katika kikosi cha National Al Ahly hana nafasi tena ya kuendelea kusalia ndani ya kikosi hicho. Klabu ya Simba ipo kwenye wakati mzuri wa kumrudisha kikosini hapo kiungo mshambuliaji raia wa Msumbiji Jose Luis Miquissone kutoka katika klabu ya National Al Ahly. Nikukumbushe tu misimu kadhaa iliyopita klabu ya Simba ilikuwa na huduma nzuri sana Jose Luis Miquissone, na sasa ipo katika nafasi nzuri, wakati mzuri wa kutaka kumrejesha. Wakati hayo yanajiri ni baada ya Luis Miquissone kuwa na wakati mgumu ndani ya klabu ya National Al Ahly tangu alipojiunga na timu hiyo Agasti 26, 2021 akisaini mkataba wa miaka 4 akitokea ndani ya klabu ya Simba Sports Club. Baada ya Al Ahly kuachana na kocha mkuu Pitso Mosimane na nafasi yake kuchukuliwa na Ricardo, imeripotiwa kwamba klabu ya Ahly haina mpango tena wa kuendelea na Jose Luis Miquissone katika kikosi hicho. Kwa mujibu wa mabosi wa klabu ya National Al Ahly, kiungo huyo tangu ametua hapo hajaonesha kiwango kizuri, hivyo sasa Ricardo ambaye ni kocha mpya wa klabu ya Ahly, baada ya kuangalia tathmini ya kikosi chake amemwondoa Luis Miquissone kwenye mipango yake. Kwa sasa Ahly anaangalia nafasi ya kumsajili mchezaji mwingine katika nafasi aliyokuwa akiichezea Jose Luis Miquissone, na uamuzi uliochukuliwa ni kumwacha Luis Miquissone aondoke kikosini hapo, iwe kwa mkopo au kuuzwa moja kwa moja. Kwa sasa anasubiriwa Miquissone na wawakilishi wake waweze kujadili hilo kabla ya kufanya uamuzi. Wakati Luis Miquissone anauzwa, uongozi wa klabu ya Simba Sports Club ulisema kwamba walikubaliana na klabu ya Ahly kwamba mchezaji huyo endapo ataondoka katika klabu ya National Al Ahly, basi Simba ina nafasi ya kwanza ya kumrudisha hapa nchini kuliko timu yoyote ya Tanzania. Kwa hiyo ogopa matapeli kwamba Jose Luis Miquissone anaweza kajiunga na klabu nyingine ya hapa nchini kwetu Tanzania, kwani katika kipengele alichosaini klabu ya Simba Sports Club na Jose Luis Miquissone ni kwamba endapo atauzwa nje ya Afrika basi aende salama, lakini kama atauzwa barani Afrika hasa katika nchi ya Tanzania, basi klabu ya Simba iwe wa kwanza kuweka ofa yake mezani, yani wawe wa kwanza kuweka makubaliano. Na klabu ya Simba Sports Club bado ipo moyoni mwa Jose Luis Miquissone, na endapo klabu ya Simba itafanikiwa kumsajili Jose Luis Miquissone, basi atakwenda kuungana na wachezaji wengine wapya ambao inasemekana watakwenda kujiunga na klabu ya Simba mwishoni mwa msimu huu. Lakini pia wachezaji ambao aliwaacha kama Clatous Chota Chama, kama kina Mohamed Hussein atawakuta, lakini pia bila kumsahau Kapteni John Raphael Bocco, Meddie Kagere pia ameshawahi kufanya kazi na Jose Luis Miquissone. Hiyo ni tetesi inayomhusu Jose Luis Miquissone. Hii ni West TV, endelea kwa nasi kwa habari nyingine mbalimbali za michezo kila siku. Asante na nikutakie siku njema unapoendelea kutufuatilia.